Mtazamaji, pengine umekuwa na maswali mengi sana juu ya gonjwa la saratani, kwamba ni kwa nini sasa hivi limekuwa likienea kwa kiasi kikubwa sana. Karibu sana, hii hapa ni Afya Tip ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Joseph Mashenene na leo utapata ripoti kupitia kipaza hiki cha habari maalum. Nipo hapa katika kituo cha afya JPG hapa Keko, na kikubwa zaidi ni kukuelimisha juu ya masuala ya afya, na leo tutazungumzia ugonjwa wa saratani kwa ujumla, ambapo nitakuwa na Daktari Abduli atakwenda kudadavulia kuelezea kwa undani zaidi kwa nini saratani na kwa nini imekuwa ikitapakaa kwa kiasi kikubwa sana kwa watu wote wa aina yote, wanawake na wanaume. Mimi naitwa Joseph Mashenene, ongozana nami moja kwa moja kabisa twende ukapate majibu ya maswali yako kutoka kwa Daktari Abduli. Na mtazamaji, kama nilivyokwisha kuambia hapo nje kwamba leo niko hapa katika kituo cha afya JPG hapa Keko, ambapo nipo na Dr. Abdul Said Mkeyenge moja kwa moja kabisa, na leo tunazungumzia gonjwa la saratani ambapo kwa lugha ya kigeni tunaita kansa. Moja kwa moja kabisa, ugonjwa ambao miaka hii ya sasa umekuwa ukisumbua sana watu wengi, na leo tutazungumzia kansa kwa upande wa koo, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakipoteza maisha na wengine kufanyiwa operation, upasuaji, koo linapasuliwa moja kwa moja kabisa. Huu ugonjwa wa kansa ambao umekuwa tishio sana. Na nipo na Daktari Abduli hapa Mkeyenge. Daktari, habari za saa hizi?
Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Pole na majukumu ya kujenga taifa la Tanzania.
Asante sana, asante, nashukuru.
Sasa hali ya hewa sasa hivi Dar es Salaam naona kama vile joto limepungua.
Ni kweli, ni kweli.
Mvua kwa sababu inanyesha kwa wingi, mafuriko pia yamekuwa yakisumbua sana sasa hivi hizi siku mbili tatu hizi.
Yes, ni kweli, ni kweli kabisa.
Katika hali ya mabadiliko ya nchi, wewe unaonaje hapo?
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu huwa kinatokea kwa sababu.
Yeah.
Lakini tu tunaishukuru serikali yetu inazidi kupambana na kusolve majanga ya mafuriko yanayotokea.
Mm.
Lakini hali ya hewa ya mvua sio mbaya kwa sababu pia nafikiri tuna enjoy.
Mm. Mm.
Yes.
Kuliko kutumia AC tunapata hewa ambayo ni asili kidogo, baridi.
Tunapata hewa nzuri kabisa na mvua ikinyesha kuna baadhi ya vitu vingi vinaimarika. Isipokuwa tu ikizidi kupita kiwango, miundombinu pia huwa inaharibika kutokana na sisi wenyewe jinsi tulivyokuwa tunaitumia.
Okay. Karibu sana daktari. Leo tunazungumzia ugonjwa wa saratani ambapo kwa lugha ya kigeni tunaita kansa. Sasa hivi imekuwa tishio sana kwa afya ya binadamu. Watu wamekuwa wakipoteza maisha, na zaidi leo tutazungumzia kansa koo. Watu wanapasuliwa, wengine wanapoteza maisha.
Okay. Wanapoteza maisha, ni kweli.
Yeah.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Mm.
Kama kawaida, kama ulivyosema kwenye utangulizi ni kwamba kuna ugonjwa tunaita saratani au kwa lugha ya Kiingereza tunaita kansa.
Mm.
Kuna kansa za aina nyingi sana, ukizimention inaweza kafika hata 100 au zikapita.
Yeah. Okay.
Na neno kansa ni neno saratani huwa ni neno lenye asili ya Kiarabu nadhani, wagunduzi waliogundua imetokana neno tunaita Satan.
Saratani. Mm.
Yes, ni kuna kitu kinaitwa seli katika mwili wa binadamu. Kuna seli. Seli ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Mm.
Hata nafikiri kama umebahatika kufika kidato cha kwanza,
Yeah, tunaona kuna seli nyeupe, si seli nyekundu.
nyekundu za damu, kuna swali tunaulizaga nini maana ya seli?
Okay, okay. Ndio.
Anasemaga the basic unit of life, ni kitu muhimu sana katika mfumo wa maisha wa kiumbe hai.
Okay. Okay.
Kwa hiyo katika mwili wa binadamu tunasema kuna seli za aina nyingi nyingi, na zenyewe huwa zinatengenezwa, zinagawanyika kwa mpangilio au kwa utaratibu maalum.
Mm.
Sasa tukizungumzia saratani, ni ugonjwa ambao wenyewe tunasema shida sana inatokana na hapa kwenye seli. Seli za mwili huwa zinazalishwa na zinagawanyika bila utaratibu maalum. Kwa hiyo zikizalishwa na kugawanyika bila utaratibu maalum, zinaenda kuathiri kitu tunaita DNA.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikitokea hivi sasa hizi seli zilikuwa zinazalishwa bila ya utaratibu maalum, ndio baadaye sasa inaweza ikaleta madhara, mtu akapata tatizo la saratani.
Mm. Okay.
Na saratani nyingi sana huwa zina present kwa uvimbe nyingine, sababu zile seli zinapozalishwa alafu hazitumiki, kwa sababu seli hata zikizalishwa kuna nyingine zinatumika pia, nyingine zikipita muda wake zinaharibika, zitatolewa pia. Lakini kwa huyu ambao seli zinazalishwa na zinagawanyika bila utaratibu maalum, ndio sasa ikienda kudisturb masuala ya DNA inaweza kupelekea mtu akapata saratani.
Okay.
Saratani ziko za aina nyingi. Kwa mfano leo tumesema tutazungumzia saratani ya koo.
Mm. Ya koo, yeah.
Yes. Ukizungumzia koo tunazungumzia koo la chakula, sawa?
Mm. Ndio.
Au kitaalamu huwa tunaita esophagus.
Lenyewe tunasema ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa mfumo kama wa pipe, kama bomba fulani ambao unaanzia kwenye mfumo yes, napeleka kwenye tumbo mpaka mchakato mwingine unafanyika wa umeng'enyaji huko ndani.
Ambacho kinadaka chakula na kupitisha pia.
Sasa koo lina kazi nyingi sana. Koo lina kazi ya kupitisha chakula kama tumesema. Binadamu utakula labda wali, utakula ugali, utakula vitu tofauti, lakini kitu kikubwa koo lazima lipatikane na liwe liko katika mpangilio kama lilivyokuwa limetengenezwa. Sasa mtu akishaanza kuwa na hii saratani ya koo au dalili ya saratani ya koo, au kwa nini koo tunasema ni kwamba linaweza likatokewa na uvimbe huu wa saratani, kuna mazingira hatarishi tofauti tofauti au kuna sababu maalum ambazo zinaweza zikachangia. Kwa mfano tunasema ni kwamba kwa mtu ambaye alikuwa yuko juu wa umri miaka 45, 50 na kuendelea, anaweza akawa candidate wa kupata saratani ya koo. Lakini mazingira hatarishi yako mengi sana. Wale wanaovuta sigara au kutafuna tumbaku, yenyewe inasema ni kwamba anayevuta sigara kwa muda mrefu au anaotafuna tumbaku, inaweza ikapelekea ikaleta mkanganyiko katika seli zinazopatikana kwenye koo, zikashindwa kukuzwa kwa utaratibu au kugawanyika kwa utaratibu, baadaye zikatengeneza uvimbe wa saratani.
Okay.
Kwa hiyo wanaotumia tumbaku au wanaovuta sigara wanaweza wakapata pia saratani ya koo. Ukiacha hivyo, kuna watu ambao wanaotumia vilevi kupita kiasi, na maana wanaokunywa pombe, hasa pombe kali na nyinginezo. Ndio maana hata kitaalamu, hata wataalamu wa afya wanasema kwa muda ndani ya masaa 24 kwa mwanaume huwa ana kiwango chake maalum cha kunywa, mfano bia. Mwanaume tunashauriwa ndani ya masaa 4 hatakiwi kuzidisha bia 2. Mwanamke pia hatakiwi kuzidisha bia 1. Kuna utaratibu maalum, wataalamu ukienda wataelekeza pia. Lakini kuna wale watu ambao mtu anakunywa kupita kiasi, anapitiliza. Sasa mara nyingi vitu vingi sana vinaotengenezwa hasa hivi vilevi huwa vina viambata ambao ndani yake kuna kemikali ambazo ni kali sana. Kwa hiyo ukinywa kwa kupitiliza, ina maana zile kemikali lazima zitakuwa zinaingia nyingi ndani ya mfumo wako. Sasa matokeo yake sasa zile kemikali zinaweza zikaja zikasababisha koo lako likaja kupata saratani au likapata uvimbe wa saratani.
Saratani.
Ndio maana pia tunazungumzia hata wanaokunywa pombe kupita kiasi, baadaye wanaweza wakaja wakapata saratani ya koo.
Kupitia kemikali ambazo zipo kwenye pombe.
Yes, viambata.
Okay.
Lakini ukiacha wanaokunywa pombe sana, tunasema ni kwamba kuna watu wanafanya kazi katika kemikali pia. Kwa mfano mimi nishawahi kuwa na mwalimu wangu alinifundisha somo la chemistry O level, baadaye alikuja kunipigia nimepata saratani ya koo. Sasa yule na pia alikuwa anafanya kazi baadaye za kemikali sana, kuchanganya na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo una inhale au zinapita zile kemikali zinaweza zikaja zikaharibu mfumo wako au mpangilio wa seli za koo, baadaye zikaja kuanzisha uvimbe wa saratani katika eneo la koo lile. Kama tulivyoelezea, koo tunasema ni pipe ambayo inatakiwa iwe ya wazi. Kwa hiyo uvimbe kutokea maana yake ni kwamba inakuwa inapunguza surface area ya kitu kupita, sawa? Kwa hiyo pia kemikali inaweza zikasababisha hiki kitu. Kuna watu pia wanaosumbuliwaga na matatizo kama ya gesi katika mfumo wa chakula. Kuna kitu tunaita GERD. Mtu anaweza kushangaa ni kwa mimi kila muda napata gesi. Ukipata gesi ya muda mrefu sana, mara nyingi ile gesi inakuja baadaye inakuwa inakaa hapa. Kwa hiyo ikikaa kwa muda mrefu pia huyu mtu anaweza akaja baadaye akapata saratani ya koo pia. Kwa hiyo ndio maana tunashauri hata ukijihisi kama una matatizo ya gesi ya muda mrefu, ni vizuri kukutana na wataalamu wa afya ili baadaye usije ukapata saratani ya koo. Kuna wengine tunasema ni kwamba kwa mfano kwa sasa hivi vijana wanaweza kushangaa kijana tu mwenye miaka 20, 40, 20 akapata saratani pia, wakati tumezoea kuona candidate anaweza akaanzia miaka 40 na kitu au 50 na kitu na kuendelea. Lakini sasa hivi mtu anaweza akawa na umri mdogo lakini akapata saratani ya koo. Sasa hivi watu wanaweza kupata saratani ya koo kutokana na kuna virus ambayo inaitwa human papilloma. Kwa mfano watu wengi sana wanaoshiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo, sawa, wanaita oral sex. Ndio maana huwaga tunashauri sio nzuri sana kushiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo. Na hasa katika dunia tunayoishi sasa hivi, unaweza kushangaa ni kwamba mtu ana wapenzi wengi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaweza ukakutana na wa kwanza ambaye ana hivi vimelea ambao tunasema ni virus, anaitwa human papilloma virus. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo, Yule virus ukija akiingia katika mfumo wa chakula, kwa hiyo katika eneo la koo, baadaye anaweza akaja akakusababishia ukapata saratani pia. Kwa hiyo pia tunashauri sana vijana au watu wazima kuepuka kushiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo, kwa sababu ukikutana na mtu ambaye mwenye aina ya huyu mdudu unaweza ukaja ukapata hiyo saratani ya koo pia. Na hata sasa hivi ukiangalia watu wengi pia ukija kufanya tafiti, kwa mfano ukienda Ocean Road wapi, watu pia wanaofariki kwa saratani ya koo wanakuwa wako wengi sana, hasa kwa vijana, kutokana na aina pia ya maisha tunayoishi, hasa kwenye kushiriki kufanya tendo la ndoa kama tulivyokuwa tume mention. Kwa hiyo kuna mazingira hatarishi mengi sana mtu anaweza akaja akapata saratani ya koo, lakini sana sana ni uvutaji wa sigara kwa kupitiliza, lakini pia unywaji pombe uliokisiri au uliopitiliza, unaweza ukaja ukapata saratani ya koo.
Sigara. Na ikitokea mfano mwanamke akaugua kansa ya koo, shida inakuwa nini sasa? Na pengine havuti sigara na hatumii pombe pia.
Asante sana ndugu mtangazaji, tumetaja mazingira hatarishi sana. Kwa mfano, kuna watu wanaokaa karibu na kemikali ambazo zinaweza zikaathiri koo, sawa. Kuna watu wanaweza kupata saratani ya koo wanaoshiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo pia. Kwa mfano huyu human papilloma virus, unaweza kushangaa ni kwamba kuna saratani ya shingo ya kizazi pia. Kuna aina ya virus anasababisha au anaweza kapelekea saratani ya shingo ya kizazi. Sasa unaweza kushangaa ni kwamba maybe mtu X amekutana na mtu Y ambao ni mwanamke labda na saratani ya shingo ya kizazi imetokana na huyu virus. Kwa hiyo ukikutana naye yule virus unaweza ukaja ukamchukua labda mwanaume. Baadaye unakuja kukutana labda na mpenzi mwingine, labda mkashiriki ndoa kwa njia ya mdomo, baadaye utashangaa ni kwamba yule virus ambayo ulikuwa naye yeye akampata pia, kwa sababu ameshiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo pia. Kwa hiyo yule virus akiingia akienda kwenye koo, baadaye anaweza akasababisha vimbe kwenye koo ambayo baadaye ikija kufanyiwa tafiti inaweza ikagundulika kuwa huyu mtu ana saratani ya koo. Kwa hiyo pia hata mwanamama anaweza akapata saratani ya koo. Japokuwa tunasema zaidi siku hizi huwa wakina baba ndio wanapata sana saratani ya koo, lakini pia wamama huwa wana uwezo wa kupata saratani ya koo bila ya tatizo lolote kama atakuwa na mazingira hatarishi yuko karibu naye.
Okay. Sawa, mtazamaji, nadhani tuko sambamba kabisa kupitia kipindi hiki cha Afya Tip hapa Habari Maalum TV, na unaona njia ambazo mtu anaweza zikampelekea pia akapata ugonjwa wa saratani, yani kansa ya koo, kama vile uvutaji wa sigara, unywaji pombe na wanaokaa pia au wanaofanya kazi za kwenye makemikali makali makali zaidi, lakini pia mambo ya kushiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo. Hii ni kwa wote, kwa upande wa mwanamke lakini pia kwa upande wa mwanaume. Hii imekuwa hatari zaidi. Mimi binafsi yangu sikujua kama ni hatari zaidi, lakini kupitia Daktari Abdul Said Mkeyenge umeweza kufahamu pia kwamba hilo jambo si zuri sana kulifanya. Inapendeza zaidi tulifanya kupitia ule mfumo wa Mungu alioturuhusu kufanya hayo mambo. Bado niko na Daktari Abdul hapa. Dokta, wakati tunasonga mbele kwenye kipindi hiki cha Afya Tip, tuone sasa namna ambavyo huyu mtu au candidate ambaye tayari sasa amekwisha kuugua ugonjwa huo, tunaweza tukamwokoa kwa namna gani?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabla ya kujua huyu mtu aliyepatwa na tatizo hili la saratani la koo, tunaweza tukamuokoaje? Kwanza tupate utambuzi, mtu anaweza akajitambua vipi au akahisi kama mimi nina yes, akapata dalili ya saratani ya koo.
Ya hizo dalili akazipata vipi? Ya okay, sawa.
Kuna dalili nyingi, kwa mfano kuwa na tatizo hili la saratani ya koo zinaweza zikaanza. Kuna zile ambazo za kawaida, lakini kuna zile ambazo moja kwa moja mtu hata akija kukwambia unahisi 90% huyo atakuwa na saratani ya koo. Cha kwanza tunasema ni kwamba wenye dalili ya saratani za koo, kuna watu ambao wanaweza wakapata kikohozi, lakini kila ukijitahidi kukitibu huwa hakiishi kile kikohozi. Unalalamika tu, daktari, mimi napata shida ya nini, lakini kila nikitibu kikohozi hakiishi. Kwa hiyo mtu anaweza akapata kikohozi cha muda mrefu pia.
Ni dalili ya kwanza kabisa hiyo.
Yes, yeah. Lakini ukiacha hivyo kuna dalili nyingine tunasema ni kwamba mtu anaweza akahisi kama kwenye koo kuna gesi inajaa, sawa. Anakuwa yuko uncomfortable pia. Kwa hiyo ni baadhi ya dalili hizo.
Kuna mwingine anaweza akwambia napata vidonda kwenye koo, lakini kila nikijitahidi kuvitibu pia huwa haviponi. Kumbe inaweza ikawa pia ni dalili ya saratani ya koo pia.
Kwa ukimchunguza vizuri huyo mtu anayelalamika hicho kitu, huenda labda anafanya kazi kwenye mambo ya kemikali kemikali sana, au ni mtumiaji wa pombe au mvutaji wa sigara.
Yes, ukija kufanya uchunguzi wa kina na maswali mengi utakuta tu katika yale mazingira hatarishi ambayo tulia mention, moja wapo kaona akawa alikuwa nayo familia nayo.
Okay.
Kuna dalili nyingine mtu unaweza kushangaa ni kwamba anapata maumivu ya sikio, kwa sababu katika mfumo wa koo la chakula kuna mfumo wa upumuaji unaenda unakutana sehemu mpaka katika sehemu ambazo mfumo wa sikio unaopatikana pia. Kwa hiyo mwingine anaweza kwambia ni kwamba analalamika anapata maumivu ya sikio. Anaweza katibu kampeleka kwa daktari wa kinywa, koo na sikio, anapewa dawa za maumivu, lakini bado shida inakuwa iko pale pale. Ukija kumchunguza, kumbe yenyewe ilikuwa kama dalili mojawapo ya saratani ya koo. Lakini kuna wengine tunasema ni kwamba huwa, kwa sababu tumezungumza saratani mara nyingi huwa ina present na uvimbe au inatokea na uvimbe uwepo wake. Kwa hiyo sasa kukitokea uvimbe kwenye koo, mtu atakwambia ni kwamba dokta, mimi nikimeza chakula, chakula kinapita kwa shida, kuna kuwa na ugumu wa kumeza. Au nikimeza kitu na ikiwa katika hali kubwa zaidi, ule uvimbe umekuwa zaidi, ina maana hata akipitisha kitu kinakuwa akipiti sasa. Kwa hiyo anakuja anastuka, anasema hapana, mimi na tatizo au nina shida. Lakini ukiacha hivyo, saratani hii ikishakuwa imeenda katika hatua za juu zaidi, huyu mtu atakuwa anaambatana na kupungua uzito pia. Kwa hiyo moja ya sifa ya saratani, mtu pia uzito unapungua, lakini pia sifa nyingine kubwa ni hiyo mtu anakuwa anashindwa kumeza. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya dalili kubwa sana za saratani ya koo. Na siku hizi wengi sana unaweza kushangaa kwamba mtu anakwambia mimi, anaweza akapata dalili, kuna dalili nyingine zinafanana dalili za vidonda vya tumbo. Anakwambia mimi nina vidonda, nikila chakula gesi inakuja inakaa hapa, anatumia dawa lakini anaona hapati afueni wowote ule. Kwa hiyo ukiona maybe unapata dalili za kubana na gesi mara kwa mara, koo unaona ukimeza kwa shida, ni vizuri kukutana na wataalamu wa afya. Na kama walikutibia kwa muda mrefu, labda walikutibia kama una vidonda vya tumbo au una gesi nyingi sana tumboni, ina maana watakushauri uende katika hatua nyingine ambazo watu wanaweza kukufanyia utafiti wakagundua kama una tatizo la saratani ya koo. Kwa hiyo ukienda kule ukifanyia utafiti utajua okay, tumekufanyia kipimo, una tatizo hili tumekugundua. Yes, ndugu mtangazaji.
Sawa, mtazamaji, nadhani tuko sambamba kwenye kipindi cha AFYA TIP moja kwa moja kabisa. Na sasa tunapata mapumziko mafupi kidogo. Baada ya hapo tutarudi tena hapa ndani, tutaendelea na daktari. Asante.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo mkoani Tabora wilaya ya Igunga kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-2025 katika kozi zifuatazo: Ustawi wa jamii ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D isipokuwa dini na upishi. Teknolojia ya maabara ngazi ya diploma, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, hesabu, physics au engineering science. Famasia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry na biology. Utabibu ngazi ya diploma miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Uuguzi na ukunga ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, physics au engineering science. Na radiolojia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza ukalipa kwa awamu 4. Hostel ni bure. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766699444 na 0755715415 na 0714571321 na 0744307285 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii @Chuo cha Afya Nkinga. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, hayo ni machache kutoka kwa wadhamini wetu moja kwa moja kabisa wa kipindi hiki hapa cha Afya Tip kutoka hapa Habari Maalum TV. Bado niko na Daktari Abduli kutoka kituo cha afya JPG hapa Keko. Na moja kwa moja sasa hivi daktari, nadhani Utuelezee kwa uchache pia kwamba mgonjwa akisha kuja tayari ana dalili hizo za saratani, nyinyi kama wataalamu mnagunduaje sasa?
Okay, asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Mtu akija na dalili hizi za saratani ya koo, moja kwa moja daktari akishajiridhisha baada ya kufanya mahojiano na mgonjwa, ina maana kuna aina ya vipimo atavioda kwa ajili ya kufanya utafiti na kuprove kama kweli ana saratani ya koo au ana tatizo lingine.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata dalili ambazo tulizozitaja ambazo ziko kwenye saratani ya koo, kuna baadhi pia huwa zinaweza zikapatikana kwa watu ambao wenye matatizo mengine kabisa ambao hawana hii saratani ya koo. Kwa hiyo moja ya vipimo ambavyo tunaweza tukaenda kuvifanya ili mradi kwenda kuanza kufanya utafiti au uchunguzi, kuna unaweza ukafanyiwa ultrasound ya kwenye koo, lakini ukiacha ultrasound pia kuna x-ray unaweza ukafanyiwa pia.
Okay.
Ukiacha x-ray pia kuna kipimo tunaita nani, endoscope, sawa. Kuna kamera ambayo inaweza ikamulika pia, sawa, OGD.
Mm. Mm.
Unaweza kufanya OGD kwa ajili ya kumulika koo lote kuangalia kama je kuna abnormality yoyote au kuna uvimbe umetokea au ni wa saratani.
Mm.
Na siku hizi uzuri ni kwamba huwa kutokana na sayansi na teknolojia na upatikanaji wa vifaa tofauti tofauti, unaweza ukafanya iko kipimo, lakini pia kikachukuliwa kinyama pale kaenda kupimwa, kufanywa biopsy. Sababu saratani pia huwa kuna muda tukigundua uvimbe wa saratani huwa kinatakiwa kinyama kichukuliwe, kinaenda kufanywa tafiti maabara kama je ni saratani iko hatua gani, sababu saratani pia ina hatua. Kwa mfano hizi za koo, unachoshangaa ni kwamba tunasema inaweza ikaanza hatua 0. Hatua 0 ni pale ambapo zile seli sasa zishaanza kuasiliwa, yani zinakuwa bila mpangilio, lakini yenyewe kitu anachopata madhara kwa awamu ya kwanza ile tunasema ni DNA, ambao ukimwangalia mtu koo lake liko la kawaida tu, lakini tayari DNA zishaanza kuharibika katika lile eneo, baadaye ambapo linaweza ikaja kubadilika sasa ndio kuwa saratani moja kwa moja.
Mm. Okay. Unaposema DNA unakuwa unamaanisha nini?
DNA tunasema ni kwamba ni moja katika mfumo wa binadamu. Kuna kitu tunaita hiyo DNA ni kama vinasaba katika mfumo wa mwili wa binadamu ambao viko vya aina nyingi sana. Kwa hiyo hapo tunazungumzia vile ambavyo vinapatikana kwenye koo ambao vinaweza vikaasiliwa katika eneo hilo kutokana na ukuzwaji wa seli bila mpangilio maalum au bila ya utaratibu maalum.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunasema ni kwamba ikitoka hatua 0 inaweza ikaja hatua ya kwanza. Sawa?
Mm.
Hatua ya kwanza sasa ndio unaweza kushangaa ni kwamba sehemu ishaanza kuasiliwa na zile seli za saratani sasa. Toka hatua ya kwanza inakuja hatua ya pili. Hatua ya kwanza ukipima uvimbe wa saratani unaweza kushangaa ni kwamba unakuwa kama kwenye sentimita 2 au zaidi.
Mm.
Ukija hatua ya pili unakuwa kuanzia sentimita 4 na kuendelea.
Okay.
Utakuja hatua ya tatu mpaka hatua ya 4. Kwa ukija kufanya tafiti ya hivi vipimo sasa, mfano hiyo kipimo cha kamera OGD, lakini unaweza ukachukua na biopsy pia kinyama.
Mm.
Kwa hiyo wakikuta OGD kuna uvimbe baadaye, je, kuna uvimbe ni wa saratani kweli? Tutakuwa bado tunatilia mashaka. Kwa hiyo bado kinyama kitachukuliwa pale pale. Kikichukuliwa kinyama sasa kinaenda kufanywa tafiti maabara.
Mm.
Watu wa maabara sasa, wataalamu watarudi na majibu ni kwamba huyu mtu ana saratani na iko katika hatua fulani.
Okay.
Kwa hiyo ni baadhi ya vipimo pia vinaweza kufanyika. Ukiacha hivyo pia, kwa sababu saratani mara nyingi pia huwa ina tabia ya kusambaa. Unaweza ukakuta uvimbe kwenye koo, kumbe ishasambaa mpaka kwenye mapafu, au kuna muda ishasambaa mpaka kwenye ubongo pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipimo unaweza ukaambiwa pia upime kama MRI, ukafanya CT scan pia. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vipimo ambavyo unaweza ukamfanyia tafiti kwa mtu ambaye ana saratani hii ya koo. Lakini ukiacha hivyo, kuna kipimo pia kinaitwa PET scan ambacho hiki nafikiri hata hospitali ya Taifa nafikiri kama kuna siku alikitambulisha pia pipo, ambao ni kizuri sana katika kufanya tafiti au kujua saratani na mpangilio wake mzima. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vipimo ambavyo wataalamu wa afya watafanya wakihisi kuwa mgonjwa wetu huyu ana saratani ya koo.
Nimeona katika takwimu pia watu wakifariki sana kupitia kansa hiyo ya koo. Sasa hebu tutoe hope, tupe hope kidogo na mtazamaji pia ambaye anatufuatilia kwa sasa kwamba vipi kuna kupona kweli nikishajigundua na kansa?
Asante ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana.
Yeah. Mm.
Saratani huwa ina hatua.
Mm.
Kama tulivyosema, kuna hatua inaweza ikafika hatua mpaka ya 4.
Mm.
Kikubwa saratani ukiigundua iko kwenye hatua za awali, hatua za mwanzoni, kuna 99% unapona saratani.
Mm. Mm.
Nafikiri hata sitaki kumtaja jina, kuna aina ya mtangazaji mmoja huwa mara nyingi na sasa hivi ni kawa kama ni I think kama anaelimisha kuhusu masuala ya saratani. Nakumbuka aliwahi kugundulika na saratani ya koo, lakini kwa vile ilikuwa ni hatua za awali, akaenda kwenye mamlaka husika Ocean Road, wakamsaidia na sasa hivi yuko vizuri, amefanyiwa tafiti tena, ameambiwa maendeleo yako ni mazuri.
Mm.
Kwa hiyo saratani kama kikubwa ni kunoti zile dalili ambazo tulizozisema.
Mm.
Unaweza ukashangaa mtu ana kikohozi cha muda mrefu hakiponi.
Na wale ambao wanafanya mara kwa mara.
Ewa, yani ukihisi tu katika mfumo wako wa koo hauko vizuri, ni vizuri na unatibia kwa muda mrefu lakini hauponi, ni vizuri ukutane na wataalamu wa afya au wenye kutibu hilo tatizo ili wakufanyie tafiti, na kama utagundulika una kitu kingine cha ziada, wataalamu watakushauri tufanye uchunguzi wa kuangalia saratani ya koo.
Mm.
Kwa hiyo dalili ambazo tulizokuwa tumezisema, kama ukianza kupata zile za awali, ni vizuri kimbia sana kwa wataalamu wa afya wakufanyie tafiti. Kwa hiyo wakigundua una saratani ya koo lakini hatua za awali, unapata matibabu vizuri na unapona.
Mm.
Ila ukichelewa, saratani ikishafika kuanzia hatua ya pili au ya tatu na kuendelea, inakuwa imeshasambaa, kuna muda ishafika kwenye mapafu.
Okay.
Mfano hata saratani ya matiti pia. Unaweza kushangaa mtu tu ana kauvimbe kwenye titi, lakini alikaa nacho muda mrefu, kumbe ulikuwa ni uvimbe wa saratani. Kwa hiyo baadaye ikitoka inakula mapafu, inakula na sehemu nyingine za mwili. Utashangaa mtu baadaye anapata shida ya kupumua, au chakula kama ndo kwenye koo kinakuwa hakipiti kabisa, koo linakuwa limefunga. Kwa hiyo hata ukisema umfanyie operation katika eneo husika, kwa sababu imeshakuwa katika hatua za juu, ina maana haiwezekani, kwa sababu vimelea vile vya saratani vinakuwa vimesambaa na baadaye inakuwa haina haja.
Mm. Mm.
Baadaye mtu unawashauri tu ni kwamba huyo mtu kutokana na hii shida basi anatakiwa aishi katika mtindo wa maisha huu na huu na huu.
Sawa. Twende kwenye namna sasa ya mtu kuweza kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida, maana yake nikiwa namaanisha kwenye matibabu sasa.
Matibabu, okay.
Je, kuna kupona?
Swali zuri sana.
Mm.
Ukigundulika na saratani ya koo ikiwa katika hatua za awali, unafuatiwa matibabu na unapona kabisa. Kuna watu wanafanyiwa operation, wanaondolewa ile sehemu ambayo yenye tatizo lile la saratani.
Mm.
Baadaye unaweza ukaekwa kiungo bandia ya sehemu husika na maisha baadaye yakaendelea vizuri, kwa sababu inakuwa haijasambaa bado.
Mm. Mm.
Lakini ukiacha hivyo, mtu anaweza akaondolewa ile eneo la uvimbe, baadaye akafuatiwa na tiba za mionzi, sawa. Au kuna wengine wanapatiwa pia tiba za, kuna dawa maalum za saratani pia inaweza ikaingizwa kwa njia ya mishipa pia, sawa, chemotherapy hizo.
Mm.
Kikubwa ni kwamba ukigundulika una tatizo hili, wataalamu wenye mamlaka husika wakishagundua kwa katika hatua gani, ina maana watakwambia matibabu yako yanatakiwa ya hivi na hivi, na pia utapewa maelekezo kutokana na hatua yako ya saratani, matibabu tunayokupatia utakuja utapona saratani hii, utakuwa vizuri kabisa.
Mm.
Lakini kuna mwingine hatua ya saratani ilipofikia anaambiwa hatua yako tutafanya aina hii ya matibabu, lakini utasurvive kwa muda fulani tu, sawa. Baadaye hali yako inaweza ikaja ikawa hivyo na ukapoteza maisha pia. Kwa hiyo kama utakuja kugundulika na saratani ya koo ipo katika hatua za awali, utapatiwa matibabu ya kinifu na utapona na utakuja kusahau kama mimi nilikuwa na saratani ya koo.
Okay.
Ila changamoto ikishakuwa iko katika hatua za juu, yani kupona ni kwamba yani asilimia chache sana.
Mm.
Yes.
Okay.
Yes.
Sawa, mtazamaji, ni Daktari Abdul Said Mkeyenge kutoka hapa kituo cha afya JPG Keko, ambapo tuko mwishoni mwishoni kabisa kwenye kipindi hiki hapa cha Afya Tip, kipindi ambacho kinakuletea karibu kabisa mambo mbalimbali ya usio afya, kinakuletea madaktari mbalimbali, wataalamu ambao wamebobea, ikiwa maanisha wataalamu bobezi kabisa kwa masuala ya afya. Popote pale ulipo, usihangaike, usiteseke, tazama na fuatilia kipindi hiki cha afya ili uweze kufahamu mambo mengi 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 sana. Lakini pia kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini hapa ya runinga yako, unaweza ukatuma ujumbe wako na ukapiga simu pia moja kwa moja kwa lolote ile ambao unalo juu ya afya, au waweza kuwa wewe ni mhanga pia wa ugonjwa huu ambao tunazungumzia hapa. Kwa hiyo Daktari Saidi Mkeyenge yuko hapa kwa ajili yako mtazamaji. Hakuna haja ya kuhangaika sana, hakuna haja ya kuteseka, hakuna haja ya kujiuliza maswali mengi sana kwamba vipi mimi kama na saratani ya koo naweza nikafa au vipi? Hapana.
Kama maelekezo alipokupa daktari hapa, wewe ni wa kuishi kama kawaida. Cha kufanya tu, fanya mapema vipimo, onana na daktari mapema sana ili uweze kuwa au kurejea kwenye afya yako ya kawaida. Daktari Said, wakati tuko mwishoni mwishoni, kitu chochote ambacho nataka kumwambia mtazamaji juu ya ugonjwa huu ambao tulikuwa tuna udiscuss hapa kwa ajili yake.
Okay, kitu cha kuongezea katika juu ya mada yetu au ya ili tatizo la saratani ya koo, tuangalie namna gani jinsi ya mtu kuweza kuepukana na tatizo hili. Kikubwa ni kwamba watu tunatakiwa tuepuke matumizi ya unywaji pombe kupita kiasi, lakini pia tuepuke utafunaji tumbaku au uvutaji sigara pia kwa kupita kiasi.
Okay.
Lakini pia tunatakiwa tufike kwenye vituo vya afya au hospitalini pale tunapohisi mfumo wetu wa chakula pia hauko sawa, au unapata matatizo ya gesi kwa muda mrefu pia.
Ndio.
Au unapohisi unapatwa kikohozi cha muda mrefu pia, unatakiwa kukutana na wataalamu wa afya kwa ajili ya kukufanyia uchunguzi na kukupa ushauri mzuri juu ya maisha sawa. Lakini kingine pia tunashauriwa tupate lishe bora au mlo kamili, kwa sababu lishe pia kama haiko kwenye mpangilio maalum au unakula tu vyakula ambavyo tunasema ni kwamba havijathibitishwa, sio vya asili, vinaweza vikakupelekea pia ukapata saratani ya koo. Ukiacha hivyo, tunasema ni kwamba tumegusia masuala ya kushiriki tendo la ndoa kwa njia ya mdomo, sawa. Inaweza ikakuletea ukapata saratani ya koo pia.
Na hiyo ni kwa wote, wa kike na kiume.
Kwa wote, yes.
Yeah.
Kwa hiyo tuepukane na kufanya tendo la ndoa kwa njia ya mdomo. Watu wengi sana, kuna mwingine anaweza kuambia ni kwamba mimi tangia nimefikia katika umri wa kubalehe au kufanya tendo la ndoa nafanya hiyo aina ya njia ya tendo, mbona mpaka leo sijapata matatizo yoyote? Mara nyingi magonjwa haya huwa magonjwa ya mengine huwa yanachukua muda mrefu mpaka anakuja kuona dalili zake zinazotokea. Kwa mfano mtu mwenye saratani ya koo unaweza kushangaa ni kwamba alikuwa amepitia katika mazingira hatarishi miaka 5 iliyopita. Umeona? Au kwa mfano mtu mwenye saratani ya shingo ya kizazi, unaweza kushangaa ni kwamba yule mdudu anayesababisha saratani ya shingo ya kizazi amempata miaka 15 iliyopita au 20 iliyopita, baadaye ndo dalili zinakuja zinajitokeza. Kwa hiyo siku kama ya leo utafanya, lakini utajiona uko sawa, kumbe kile kimelea kinaosababisha saratani ya koo kikawa kiko around katika ile eneo, kinasubiria tu muda ukifika, kinga za mwili zikipungua, kwa hiyo tatizo linaanza kuonekana.
Okay.
Kwa hiyo wengi sana waga unaweza ukawapa elimu kama hivi, utakuta wengine wanakuambia mbona sisi ndo kila siku tunafanya hiki kitu lakini tunaishi. Mwingine anaweza kuambia mbona mimi kila siku nakunywa mpaka nazima lakini sipati tatizo. Kwa hiyo mara nyingi haya matatizo huwa yanachukua muda mrefu sana mpaka kuja kuonyesha dalili. Kwa hiyo kitu unaweza ukakifanya leo lakini tatizo likaja kuonekana miaka 20 baadaye.
Okay.
Kwa hiyo cha kuwaelimisha tu watu ni kwamba wawe makini na hivi vitu vinaweza kupelekea mtu kupata saratani ya koo, tuwe mbali navyo sana.
Daktari, mimi nakushukuru sana kwa kile kitu ambacho umemwelimisha mtazamaji na imani umemwelimisha vizuri sana. Pengine alikuwa na dalili hizo lakini hakujua kwamba hizi dalili zinaweza kupelekea shida hiyo, lakini kupitia wewe kwenye kipindi cha Afya Tip moja kwa moja kabisa ameweza kufahamu mengi. Nakushukuru sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji, nikutakie siku njema na maisha bora.
Asante sana.
Thank you so much.
Mtazamaji, huyo ni Daktari Abduli kutoka hospitali ama kituo cha afya cha JPG hapa Keko. Unaweza ukampata pia kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Na naweza kuambia kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika kuu, lakini pia duka la kwanza na duka la mwisho ni maduka ambayo hufahamika sana. Ukishindwa kushika cha mwanzo nilichokwambia, basi shika cha mwishoni. Dalili nyingi sana, lakini pia vyanzo vya kuweza kupata saratani ya koo ameweza kukuelezea. Amezungumzia masuala ya unywaji pombe, lakini pia uvutaji sigara na masuala ya kujishughulisha na makemiko kwa nao makini sana. Lakini pia akazungumzia mahusiano ya njia ya mdomo, nayo sio mazuri sana. Kwa hiyo ukishindwa kushika la mwanzo, shika la mwishoni, na kama nilivyokuambia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Basi lisikia la mkuu na uwezo kulifanyia kazi. Ugonjwa wa saratani sasa hivi ni ugonjwa ambao unasumbua sana jamii, lakini kupitia kipindi cha afya leo umeweza kuona kwamba namna gani watu wanasumbuka, ni kwa sababu ya nini, dalili na njia ya kupata ugonjwa huu umeweza kupata kupitia Afya Tip na Daktari Abdul. Mimi naitwa Joseph Mashenene, tukutane pia wiki nyingine kwenye kipindi cha afya kutoka hapa Habari Maalum TV. Bye bye.